Shalome, shalome, mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Nina furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipa kibali tena ili niweze kuifikia siku ya leo au saa hii au niweze kuianza hii wiki. Na wewe mtoto wa Mungu, ninamshukuru tena kwa ajili ya wewe ambaye Mungu amekupa kibali cha kuweza kuiona siku ya leo, kuweza kuifikia saa hii au kuianza wiki hii ambaye tunaianza. Kristo alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo hata milele. Sio kwamba mimi na wewe tulikuwa bora zaidi kuwazidi ndugu zetu, rafiki zetu, au katika familia zetu, wafanyabiashara wenzetu, watumishi wa Mungu wenzetu ambaye wamekwisha kubadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Viongozi wetu, kila wakati ninasema tunakuwa tunawapenda, au wazazi wetu, watoto wetu, lakini Mungu yeye akiwapenda zaidi anawachukua. Hakuna anayopingana na Mwenyezi Mungu. Kila wakati nataka ujue kwamba Mungu kufanya analolitaka mbinguni, duniani na vilindini na chini ya maji na chini ya dunia. Basi tumshukuru kwa kila jambo. Na kabla tujaendelea siku hii kuweza kutoa ujumbe wa siku ya leo ambao ni siku ya kwanza ya wiki, twende mbele za Mwenyezi Mungu, tuombe Mungu atawale, awe pamoja nasi, atupe kibali naje afanye huduma yake. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako. Tunasema asante kwa kutuwezesha kutufikisha saa hii au siku hii ya leo ambaye ni siku inaanza wiki. Sio kwamba tulikuwa bora kuzidi wengine, sio kwamba sisi tumetumia akili zetu, siansi yetu, fedha zetu au mambo mengine kadhalika, lakini mimi ninaamini binafsi kama ni kwa neema yako. Naamini kwamba na msikilizaji wangu naamini kwamba ni kwa neema yako tu ili tuweze kufika wakati huu tungali hai, mimi na msikilizaji wangu. Basi pokea shukurani, utukufu na heshima vikurudilie. Tunakuja mbele zako tukiomba kibali. Tunaomba utakaswa na damu ya mwanako Yesu Kristo. Na ndio maana ninanyenyekea, ninapiga magoti chini ya msalaba wako Yesu Mesia. Ninaomba nikanyage, nifanyange katika wiki iliyopita au kufika kwa yale yote ambayo sikuweza kutimiza kama vile ulivyokusudia nitimize. Mahali ambapo nimekuibia muda au sikuwahudumia watoto wako au nimesema sio kupendeza, Bwana, naomba nikanyage, nifanyange. Moyo wangu uko wazi mbele yako Bwana Yesu. Siweze hakuficha moyo wangu. Unanijua kuzidi ninavyojitambua. Na ndio maana ninasema fua moyo wangu ili uweze ufanana na moyo wako, niweze upata kibali cha kusimama mbele ya kiti chako cha enzi, uweze kunitumikisha kama vile unavyotaka. Nikanyange, nifanyange, niponde, nifue kama mfuaji anavyofua nguo. Fua moyo wangu kwa damu yako ya thamani, nami nitakuwa mweupe, nami nitakuwa mweupe na kuweza kufanya kazi yako. Asante kwa damu yako ya utakaso. Utukufu na heshima ni vyako. Nikubalie basi nikuletee msikilizaji wangu ambaye anajinyenyekesha na mwenyewe akiomba huruma. Takasa Bwana, umuoshe na umsafishe, muhurumie. Ijalisha Bwana amekuja mbele zako akijiweka wazi.
Naomba umrehemu, umutagase kwa damu yako ya utagaso. Iko chini ya bomba lake inayotiririka masaa 24 kwa 24 ya damu yako. Bwana, naomba mufue, mukanyange, mufyanyange, apate uhuru na amani ya moyo. Asante Bwana Yesu. Basi nukabisa wakati huyu, achilia roho wako, roho wa hekima, roho wa maarifa, atue juu yangu. Bwana, ni huduma yako. Basi ninaomba mimi nisionekane, lakini wewe uonekane. Chukua nafasi ndani ya moyo wangu, chukua midomo yangu. Ninakusihi nisiweze kuongeza au kupunguza neno lako. Ujumbe uliokusudia niweze kuutoa katika siku ya leo, ni utoe kama vile vile. Roho wa Mungu, ni kazi yako. Watoto wako naomba ukawafungue, e Mwenyezi Mungu, fungua mioyo yao. Msikilizaji wangu aweze kunenepa katika kwa neno lako, na kula na kushiba na kufarijika na kupona na kubadilisha maisha yake, kupona roho. Kwa kuwa unasema kwamba tukipona roho tuko tayari kupona na mwili. Basi yote atimirike kwa utukufu wa jina lako. Naomba ule mwovu shetani asipate nafasi yoyote. Imefungwa milango yote ya kuzimu kuanzia muda huyu na saa hii, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Tanda neema juu yangu, achilia damu ikazunguruke maeneo haya. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu ninaomba na kuamini, amina. Shalom, shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwamba mtumishi wa Mungu, kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jessica alizungumza kuhusu shukurani. Shukurani. Alisema kwamba inatupasa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya fadhili zake za milele, hazipunguke na tena haziishi, hazina mwisho fadhili za Mwenyezi Mungu kwa wale ambaye wanazihitaji. Tumusifu Yesu Kristo. Inawezekana ninazungumza machache tu kwa haya aliyofundisha. Alifundisha mafundisho mazuri zaidi. Mtumishi wa Mungu aliitia watu ili tujue mara ngapi tunamshukuru Mwenyezi Mungu au ni lini tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mara nyingi binadamu anamshukuru Mwenyezi Mungu katika mafanikio. Unapoona biashara vyako inasonga mbele, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Unavyoona kwamba mahitaji yako yamejibiwa, umepona, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni jambo ya muhimu. Unapopokea mavuno, ukipata mavuno mazuri ya kupendeza, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Unapofanikiwa kupata mume, kufaulu shuleni, kupata amani ndani ya ndoa yako, ndani ya watoto wako, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mara nyingi binadamu anajisahau nyakati ngumu, nyakati za changamoto, kuweza kumwita Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunasahabu kwamba tunapokwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na Mungu anashuka na ndipo anakuja kutusaidia. Tukikuwa katika nyakati za machozi, tunapaswa kama mtumishi wa Mungu alivyosema kumrudishia shukurani Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Kama ukiacha kumpa shukurani Mungu, utazipa nani mwingine? Utazipa nani mwingine, mtoto wa Mungu? Na ndio maana nasema nyakati ya kulia, nyakati ya vilio, nyakati ya matatizo na shida, mushukuru Mwenyezi Mungu. Mwite Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, kwa sababu ye kutenda mambo ni yeye peke anaweza kutenda mambo ya ajabu, mambo makuu kama vile anavyotaka. Leo ninakuwa nalia, leo unakuwa unalia, wengine inawezekana wanakucheka, lakini kuna mshukuru Mwenyezi Mungu, utafungua mbingu, na mbingu zikifunguka, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo hatashuka kukusaidia, hatashuka kukufuta machozi. Binadamu atakufariji, lakini hataweza kukufariji kama vile Mwenyezi Mungu anavyoweza kukufariji. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndiyo maana hayo ndiyo aliyosema sana mtumishi wa Mungu, ni tukuwe na nyakati zote tuimbe sifa na tumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi nami katika siku ya leo nikumbuka kwamba wiki iliyopita nilikuwa nazidi kuongelea kwamba kujitenga na ulimwenguni, tusiupende ulimwenguni, kwa maana tukipenda ulimwenguni, kupenda Mwenyezi Mungu hakumo ndani yetu. Basi mtoto wa Mungu, naamini kwamba na siku ya leo, kuna neno, kuna ujumbe. Tunataka Mungu atutendee makuu na maajabu. Tunataka Mungu atujibie mahitaji yetu. Tunataka Mungu aturudishie kile tulichokipoteza kwake. Inawezekana tumepoteza thamani mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kujichafuza au kwa sababu ya kujificha. Kama vile kila wakati ninasema, wengine watafikiri kama unaendelea, lakini Mungu hafichike. Na ndio maana neno la leta inatusaidia kuona kwamba tukificha mioyo yetu mbele ya binadamu, hatutaweza kuificha mbele ya Mwenyezi Mungu, na hatutaweza kupata mafanikio katika mahitaji yetu, katika maombi yetu, hatakuwa kelele kama maandiko asemavyo. Karibuni basi katika neno la Mungu itakapoweza kutusaidia katika siku ya leo ili tuweze kuendelea. Neno la Mungu itakapoweza kutusaidia inatoka katika kitabu cha Mithali, Mithali sura hiyo ya 28. Nitasoma mstari wa 13 hadi wa 14. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Afichaye makosa yake hatafanikiwa, lakini anayeiungama na kuyaacha atapata rehema. Heri mtu amchaye Mwenyezi Mungu daima, lakini mkaidi wa moyo ataangukia mafa. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika tafakari ya neno hili. Ujumbe wa siku ya leo nilisema kwamba tulitoa kusema kwamba ujitenga na mambo ya ulimwenguni, lakini leo tunaenda katika hatua inayotuonesha kwamba tukijificha hatutapata mafanikio yoyote. Unisikie mahali ulipopote, inawezekana ukunaomba, inawezekana unajitabisha, inawezekana unasema umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Unaenda kanisani, unaenda kuomba na kutoa sadaka, lakini kuna uovu ambao bado hujauvua, na unaendelea kutoa mahitaji kwa watumishi wa Mungu. Unaendelea kusema nisaidie, lakini umeomba kadhalika mwaka, mwezi, miezi miwili, miaka mitatu, minne, hakuna mabadiliko, hakuna mabadiliko. Na ukaanza kunungunika, ukaanza kufikira Mungu, je, anasikia maombi yangu au anawasikia watumishi wa Mungu? Nataka nikwambie kwamba Mungu, mtumishi wa Mungu au mtoto wa Mungu yoyote anaoamini kulingana na maandiko, akiomba Mungu lazima Mungu anasikia maombi yake. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini kulingana na wewe, kuna mambo ambayo umeficha ndani ya moyo wako, kuna mambo ambayo bado hujavua, na utaenda kuchokesha watumishi wa Mungu. Lakini Roho wa Mungu hafichike. Neno la Mungu hafichike, huwezi kumficha chochote. Neno la Mungu imetuambia kwamba afichaye makosa yake hatafanikiwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, ninaomba ukatafakari neno hili. Afichaye makosa yake hataona milango yake ikifunguliwa. Haijalishi utaendelea kujitesa. Kama unataka jaribu. Mungu ndiye alikuwa anasema akiwaambia na Israeli, munijaribu, munitolee sadaka, muangalie kama milango haitafunguka. Jaribu kuvua kile kinachoweza kuzuia. Jaribu ondoe hasira ndani ya moyo wako. Jaribu kasamehe. Jaribu ondoe majivuno. Jaribu ondoe tamaa au usharati, uzinzi, urevi, na wende mbele za Mwenyezi Mungu. Najua kwamba Mungu ni mwaminifu. Mungu atakuachilia kamwe. Ukienda mbele zake na moyo wako ulio safi, na Mungu atakujibu. Haijalishi ni jambo ngumu. Unaona kweli mlango umefungwa. Mlango umefungwa, hakuna kupitia. Hakuna njia unayoiona. Lakini nataka nikwambie habari njema ya siku ya leo. Mungu wetu ni mwenye nguvu na mamlaka. Roho wa Mungu hapimwe. Haweza kuna naweza kupima uwezo na njia za Roho Mtakatifu. Roho utendaji wa Mwenyezi Mungu ni wa ajabu. Na ndio maana katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 katika mstari wa 8, haki za Mwenyezi Mungu sio kama za binadamu. Njia zake ziko mbali sana na njia za Mwenyezi za binadamu. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, tunachoombwa siku ya leo, twende tuangalie. Wende ukakale baba, mama, kijana, binti, ende ukakale ukaangalie. Kwa nini? Ni kitu gani ninapaswa kuvua? Ni kitu gani? Ni manunguniko. Umenungunika kwa sababu bado hujapata mume. Wende ukaombe msamaha, ukamwombe Mwenyezi Mungu. Na ndio maana neno la Mungu imetuambia kwamba lakini naye anayeiungama na kuyaacha atapata rehema. Kubali kuungama yale ambaye amebakia ndani ya moyo wako. Uondoe ukavue manunguniko ambapo umemnungukia Mwenyezi Mungu. Kwa nini mimi ninaitwa mtasa? Kwa nini mimi ninaomba? Lakini kuna kitu bado hujakivua, haujakiondoa, haujaweka salama. Kwa nini mimi magonjwa haya nisipone? Mwingine amepona, yule anashuhudia, yule mwingine anashuhudia, lakini mbona mimi naendelea kuteseka? Mbona mimi naendelea kuteseka? Mungu akawaambia Wanaisraeli, ni jaribu muone. Na wewe ende ukajaribu uone. Tumusifu Yesu Kristo. Tuangalie, Mungu wetu ni mwema, ni Mungu wenye rehema. Na ndio maana nasema, lakini tukijificha tutaendelea kuwasumbua watumishi wa Mungu. Tutaendelea kale kusumbuka kwa sababu hatujui, bado hatujajua jinsi ya kuweza kuomba. Tunataka Mwenyezi Mungu tumlazimishe. Tunaenda kutafuta kile tunachohitaji, hatumfutafute Mwenyezi Mungu. Leo ninakutuma baba, badilisha jinsi kunaomba. Futafuta Mwenyezi Mungu kwanza, mama, baba, kijana, binti. Na yale unayohitaji hatafungulika. Hatafunguliwa milango. Umeomba wakati, lakini wakati unanungunika. Unasema Mungu, unazidi kumnungukia Mwenyezi Mungu. Mungu ashuke katika manunguniko. Ninarudia tena, mtoto wa Mungu, mahali popote unaponisikia, Mungu haonekane katika manunguniko. Mungu anaonekana katika sifa na shukurani na kumtukuza. Tumusifu Yesu Kristo katika sifa na shukurani na kumusifu. Mungu atashuka na kusikia kilio chako. Mungu atashuka kusikia machozi yako, kukufuta machozi. Mungu atashuka kukuponya. Mungu atakushuka kukutawala. Mungu atashughulikia kesho yako.
Wewe usipaswe, lakini mukabisa Mwenyezi Mungu, mukabisa miradi yako, mukabisa akili yako, mukabisa uongozi wako. Wewe ni mheshimiwa. Mara nyingi unasema mbona hapa kuna changamoto, kuna shida, lakini unataka kutumia akili yako ya kibinadamu. Unataka kutumia akili yako ya kibinadamu. Mushirikishe Mwenyezi Mungu, na ndipo utaona kila kitu kitaenda kwenye mstari, kitanyoroka sawa sawa. Tumusifu Yesu Kristo. Na nyinyi wadakta muliojaliwa kwenda kuweza kutibu binadamu, muliopewa na neema ya Mwenyezi Mungu, kwanza kabla kwenda kufanyia operation au kwenda kutibu, mukabise Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu ili awawezeshe na aweze kutumia mikono yenu. Munapokwenda kutibu binadamu, mutaona mafanikio zaidi. Tumusifu Yesu Kristo. Tusitake kutumia akili yetu ya kiulimwengu, lakini akili yetu tumukabidhi Mwenyezi Mungu aitawale. Tumusifu Yesu Kristo. Heri mtu ambaye anakubali kurehema, anahitaji rehema, anaojitambua kweli nimekosa, kumbe leo inawezekana utasema, na ndio maana ninaona miradi yangu haiende, ninaoliomba lifanikiwe. Ndio maana ningali na matatizo ndani ya ndoa yangu, ningali nanungunika, ninasema wengine wana amani, lakini nimesahau kusema nende mbele za Mwenyezi Mungu, nimwambie Baba wewe wa mbinguni, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninajua kwako yote nawezekana. Baba, haya nayonifikia, haya lipo katika nyumba yangu, najua unayafahamu. Utukufu na heshima vikurudilie. Ninajua wewe ndio msaada wangu. Utashusha utukufu wa Mwenyezi Mungu na utukufu toka mbinguni ukishuka. Mungu hatatenda makuu na maajabu. Utashangaa ukiona kwamba mume wako alikuwa haongei na wewe, akianza kukuongelesha, mke wake akianza kukuongelesha, ile furaha ikirudilia. Mungu akishaondoa ule ukuta wa shetani, ule ukuta wa ibilisi, ile minyororo akisha ikata na upanga, akishavunja ule ukuta, angalia amani ataingia ndani ya ndoa yako, amani ataingia ndani ya familia yako, na furaha ya Mungu na ndipo itaingia. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, mahali ulipo katika muda na saa hii, tukubali kupokea rehema ya Mwenyezi Mungu, tukubali kujiweka wazi, tukijua Kristo hakuja kwa ajili ya watakatifu. Kristo amekuja kwa ajili ya wakosefu ili wapokee uhai wa milele. Ndio maana alisema kwamba dakta si anatafuta mgonjwa, lakini wewe mgonjwa ndiye unaenda kutafuta dakta, ndio unaweka appointment na dakta, hakuna mwingine. Tumusifu Yesu Kristo. Tuangalie basi, tuendelee kujifunza na kutazama, tujue kwamba Mungu wetu yupo na anatutendea makubwa na maajabu. Lakini na tuzitake sana rehema zake, tusikose kuzitaka rehema zake, kwa kuwa rehema zake ni za ajabu. Mungu anaturehemu. Mungu anataka tukue karibu yake. Mungu anataka tuwe na furaha. Mungu hataki kila wakati tukue wa kulia. Mungu hataki kila wakati tukue wenye mateso. Tumusifu Yesu Kristo. Shida yako na machozi yako ana mwisho ukimtegemea Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu kaendelea likasema kwamba lakini tukiamuru kuacha yale maovu, tukiamuru kuvua yale manunguniko, ile chuki, ile jaruzi, wengine wanafanikiwa. Yule yeye na ngari nzuri, yule yeye naendelea, watoto wake wamesoma, wangu wako manunguniko. Wewe futafuta, angalia Mwenyezi Mungu, enda kumwambia Mungu, najua maisha yangu. Mungu, Kama sisi wote tukilingana, ndugu zangu wa dada na wakaka, haitakuwa duniani tena, itakuwa ni mbinguni. Mbinguni ndipo patakuwa furaha. Mbinguni ndipo tasema mimi naumia, naumia, yule haumie. Lakini sisi tutakuwa sisi wote kwenye furaha. Na ndio maana ninasema endelea kupiganana, endelea kusimama imara katika changamoto Ibilisi anaofutafuta, lakini uvale silaha, na silaha yetu ni imani, ni maombi, kufunga na kuomba, matendo mema anayotuletea uwepo, ili tuweze kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu inayotuwezesha kushinda yule mwovu shetani. Kuna sauti nawezekani na kwambia, wengi wanaangalia wakiona wameshindwa, wanakimbilia, wanasema waganga wa kienyeji. Tumeenda kwa waganga wa kienyeji, nimejaribu ili nipate mume, nimejaribu ili biashara vyangu visonge mbele, nimejaribu ili maisha yangu yabadilike. Waganga wa kienyeji nimekabidhi madawa, wamenikabidhi mizizi, nimeweka ndani ya duka yangu, nimeweka ndani ya nyumba yangu, nimeweka ndani ya chumba changu, nimeenda kuogea chooni kwenye njia mbili tatu, lakini sijaona mabadiliko, sijaona mabadiliko. Nami nasema kuna mtu atakupa mabadiliko, ni Yesu Nazareti, yeye aliyotupenda, upendo wake haupimwe, akaacha kiti cha enzi, akajinyenyekesha kama binadamu, akakubali kuinua mikono yake msalabani, akapigiliwa mijeredi, akachomwa mkuki. Huyo atakusaidia mahala ambapo waganga wa kienyeji hawakuweza, mahala ambapo hata wadakta wanakuwa wanafikia wakati wanaishiwa. Wanasema kuna wakati unaenda hospitalini na nakwambia sisi tumetumia kabisa kila tulichojifunza, lakini tumeshindwa. Tumeshindwa, hatuwezi. Lakini kuna Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Kama ukimtegemea, ukikubali kujiweka wazi, ukikubali kusogelea rehema zake, ukikubali kusogelea kiti cha rehema, kutubu, kubali kutubu, kubali kwenda kusema nimetegemea binadamu lakini nimeshindwa, ninaomba Mungu anirehemu, ninaomba damu ya Yesu nioshe. Nimekuwa naishi maisha ya uzinzi na ndio maana ndoa yangu imeharibika, na yule tulikuwa tumefanyana uzinzi amejitenga nami, lakini na mke wangu alishanitenga nami, ninaenda wapi? Mwambie Yesu, nimekubali kubadilika, nimekubali kurudia kwako, nimeona sina sehemu nyingine. Yesu atakusaidia, atakusaidia wewe tu ukikubali. Yesu iko tayari kukusaidia, iko tayari kukusaidia. Yesu iko tayari kukusaidia, mtoto wa Mungu. Mara ngapi? Naomba twende simame mbele ya kioo, tujiangalie, tujitazame ndani ya mioyo, niangalie ni kitu gani ninapasa kuvua ili nipate mafanikio katika maombi yangu, katika mahitaji yangu, katika miradi yangu, ili nifanye kazi vema kazini, ili nipate na uelewano na ushirikiano vizuri na wafanyakazi, ili niweze kujifungua salama, ili niweze kupata mimba zangu zisirudie kupromoka, ili nijifungue salama, ili niweze. Lakini mara nyingi tunampa nafasi Ibilisi. Nilisema tena na leo ninasema, kama ukimpa nafasi, kama vile mchawi au mshirikina akikwambia kwamba wewe nitaukomesha leo, nitaukomesha, utaniona jinsi nilivyo, umepinga, umepanda sema ambapo haipandwe. Kama ukiogopa hapo sasa atafanikiwa. Lakini kama ukimwambia wewe ni binadamu, wewe ni binadamu, ukisema nina Mungu wangu akutetea, nina Mungu wenye nguvu na mamlaka, hapo umevunja, umeharibu kazi yake yote. Ibilisi hatapata nafasi, hatapata na mlango, hatapata mafanikio kwa sababu maisha yavunja. Lakini Unavyoanza kutetemeka, unavyoanza kuogopa na kufa, na kweli Ibilisi hapatafanikiwa, utakufa. Jina la Yesu lipewe sifa. Tukubali tujue tuliyomwamini ni Mungu wenye nguvu na mamlaka. Tukijitenga na uovu, tutaona fadhili zake, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, zisiyopimwa, zisizokuwa na kipimo. Hakuna anaweza kuzipima fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kuu zaidi. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Na ndio maana akisema kwamba heri mtu amchaye Mwenyezi Mungu daima, lakini mkaidi wa moyo hataangamia. Heri wewe unaomtegemea Mwenyezi Mungu daima. Heri wewe ambaye umesema hata katika mateso, hata niteseke, hata niitwe mtasa, hata nikuwe na shida, lakini Mungu wangu ndio mtetezi wangu, sina kimbilio lingine, hakuna kitapoweza kunitenganisha naye. Ni Mungu na Mwenyezi Mungu. Ninaangania imani yangu, angania imani yako, na endelee, endelea kutenda mema, usichoke kuwatazama wayatima, wagonjwa hospitalini, usichoke kuweza kuwasaidia maskini, virema, hao wengine wanahitaji msaada wa kiroho, wa kimwili. Tusaidiane na Mungu atatutendea makuu na maajabu. Nilisema utaweza wote, lakini jaribu unapoweza. Tujijengee nyumba kila mara na kila mara. Ninaokumbusha mtoto wa Mungu ili usije ukajisahau, hapa nilipo sio kwangu. Hii maumbile ya nje taoza, lakini tunafanywa upya siku kwa siku. Tujijengee nyumba mbinguni. Jenga nyumba mbinguni. Hakuna wizi, hakuna kutu, hakuna chochote. Lakini nyumba yetu ili ikikamilika, tutakapojiondokea nyumbani tukute nyumba ilishakamilika na kiti kilishawekwa cha kukalia. Mtoto wa Mungu, hayo matatizo uko nayo, hiyo shida uko nayo, hiyo tabu uko nayo, hautakuwa na tabu mbinguni. Mbinguni ni furaha, mbinguni ni kusifu na kuabudu. Masaa 24 kwa 24. Heri mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu daima. Heri mtu moyo wake unazidi kumtafuta Mwenyezi Mungu, lakini wagaidi wataangamia, kwa sababu Mungu amekukabidhi uhuru. Kachagua. Leo inawezekana niko nasema hivi, umechagua kufua moyo wa usharati. Fua, Yesu anakuweka huru. Unaiwezekana natamani kuanza kuomba, ulikuwa hauombe, unafanya kazi masaa kukaribia masaa 12, 14, lakini hakuna hata dakika 5, 10 za kuomba umewekea Mwenyezi Mungu. Inawezekana leo, lakini Yesu ananituma nikwambie, mtoto wa Mungu, mfutafute Mungu angali anapatikana, ukamwite angali yu karibu, kama maandiko yasemavyo katika kitabu cha nabii Isaya 55 kuanzia mstari huyo wa 6, naye Mungu ataingia mbele zako, ataingia ndani yako. Anasema tena, hakika ninasimama mlangoni, ninabisha hodi, mtu yoyote akisikia sauti yangu. Soma katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia nami nitakula pamoja naye, yeye pamoja nami. Kubali kumfungulia, naye atakula pamoja na wewe, mtoto wa Mungu, siku ya leo. Aondoe wizi ndani ya maisha yako, aondoe ushirikina ndani ya maisha yako, aondoe uchawi ndani ya maisha yako, avue moyo wa usharati, avue moyo wa uzinzi, avue moyo wa manunguniko, avue moyo wa chuki, moyo wa ubaguzi, wa ukula rushwa, agapande moyo wake, moyo wa hekima, moyo wa utii na kuweza utii sheria zake. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunaenda kuomba mtoto wa Mungu, usikare kimya. Tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu, Mungu atende na kuja kusimama na kuja kuondoa kile chochote ambacho kilikuwa kinatutenga naye. Lakini kwa yule yuko tayari, neno hili ambaye limemwingia, anasema nilikuwa nimemwibia muda, Silikuwa naomba, basi ukaanza kuomba. Kristo anakungojea, anasema karibu mwanangu, waanze kutoa sadaka kama ulikuwa utoe sadaka, kama ulikuwa au jitoe kwa wengine unawachukia, basi waweze kuungana na wengine. Yesu anasema njoo. Haijalisha ukoje, haijalisha dhambi zako ni nyekundu, nitakusafisha, nitakupa moyo mpya. Analolitaka ni moja, anasema msifikiri ninakawia, msifikiri nakawia kurudi, lakini ninangojea, ninamngojea huyo baada hajapokea wokovu, huyo ambao baada hajachukua wokovu. Tumusifu Yesu Kristo. Tunaenda kuomba mtoto wa Mungu. Naamini kwamba maneno yale wakusaidie na akuvukishe. Tunaenda kipindi cha pili cha maombi. Tuunganishe basi na maombi. Ni kuombea unayotaka kuleta mabadiliko ndani ya maisha yako. Na tena nitaombea walio wagonjwa, wale walio wajawazito. Haijalishi umeambiwa hospitalini namna gani, lakini mimi ninaamini kama muumbaji ni Mungu, anayeweka mtoto ndani ya binadamu ni Mungu. Basi twende kuomba na tukavunja kile chochote mmea ambao haujapandwa. Maandiko yanasema kwamba mmea huyo utaondolewa, unaenda kuondolewa. Kile chochote Mungu hajakipanda ndani ya watoto wa Mungu kiende kuondoleka, kiondoke, na ibilisi kasikie muda na saa hii, na wamalaika wake wakasikie. Ninaenda kuvunja na kuteketeza kile chochote kitapandwa ndani ya mtoto wa Mungu huyo. Tunaombea wagonjwa. Wewe ulio na mgonjwa kichwa kinakusumbua, inua mkono wako juu ya kichwa chako. Wewe unayoona unasumbuliwa na macho, weka mikono yako kwa ajili ya mishipa, omba. Ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaponya, inatagasa, inarudisha amani. Chukua pete yako ya ndoa ndani ya mikono yako, muombee mtoto wako, ombea ndoa yako. Weka mkono mahali panaumia, weka kifuani, weka mahali paliyo na maumivu kwa ishara ya imani tu. Hata kunaumia mwili wote, haujitikise. Basi ninaomba mtoto wa Mungu, wende ukaweka mkono wako kifuani na ite damu ya Yesu. Akubali, mwambie Yesu, nilisikia ukiwasaidia wengine, nilisikia ukiwaonea huruma, na leo nionee huruma, nitembelee, nitembelee mimi mnyonge, tembelea watoto wangu, tembelea mume wangu, tembelea walimu wangu, tembelea viongozi wangu, tembelea ofisi yangu, tembelea uongozi wangu. Yesu hataingia. Ukinikaribisha, ukimkaribisha naingia. Anasema niko mlangoni, ukisikia sauti yangu, ukinifungulia nitaingia. Mweke mgonjwa aliyo mgonjwa, haijalishi kanapumulia kwenye mipira, amini damu ya Yesu. Haka napumua muda na huyu iko kwenye koma, inawezekana iko kwenye masaa kwenye koma, lakini amini damu ya Yesu. Anayoweza uponya ni Mungu peke yake, sio mimi, sio mimi kaka, lakini Mungu. Kuna Mungu na uwezo wa kuweza kumsimamisha. Mafua amefungwa apumue katika muda na saa hii. Ita damu ya Yesu ingie katika mafua hiyo. Usishangae ukiona anaanza kupumua. Usishangae ukianza kuona anafungua macho. Usishangae ukiona anasimama, kwa sababu ya damu ya Yesu. Twende kuomba. Tuombe. Jiandae tuombe. Usijiachilie uombe. Hata nikikatiliza endelee kuomba. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninasema asante kwa ajili ya neno lako tena. Neno lako inaenda kufungua nia ya watoto wako tofauti kutoka mataifa tofauti pande nne za duniani. Bwana, ninaomba neno hili kadume ndani yao. Ninaomba wale waliokubali kuvua moyo iliyokuwa sio mioyo yao, kila ambayo sio chao, mmea ambao umepandwa ndani yao. Inawezekana ni mmea wa chuki, wa usharati, wa uzinzi, wa uongo, wa wizi, wa ushirikina, jaruzi, kiburi, kula rushwa. Lakini muda nasema amejinyenyekesha mtoto wako, amesikia kwamba jifichaye Hatafanikiwa, hatapata rehema kutoka kwako, lakini neno hili limemgusa. Amekuibia muda, lakini muda na sasa inapiga magoti, nasema nasikitika, anahitaji moyo mpya. Bwana, ninakusihi kwa jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, wende ukaondoe meya ule, wende ukaondoe moyo uliokuwa kama jiwe, ukapande moyo mpya, ukapande moyo mpya. Ninaomba Bwana Yesu, basi achilia nguvu yako, achilia damu yako ndani ya mtoto wa Mungu. Risantrika tokoroko tika rikataka. Ninavunja na kuteketeza kile chochote mmea ambao Mungu hajapanda ndani ya mtoto wa Mungu wa kiume, mtoto wa Mungu wa kiume na kike, kijana huyo, binti huyo, ninaondoa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Toka kwa jina la Yesu. Moyo ambao ulikuwa unaingia, moyo wa ujaruzi, moyo wa uzinzi, moyo wa ushirikina, moyo wa wizi, moyo wa uchawi, wa usharati, moyo wa uongo, naondoa kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru katika rika takoroko taka, ninakatakata kwa jina la Yesu, ninavunja na kuharibu kwa jina la Yesu. Shetani, achilia, achilia mtoto wa Mungu, achilia baba huyo, kijana huyo, achilia binti huyo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Ninaomba damu yako, maji yako ya Roho Mtakatifu nyunyuzie ndani yake. Mupe moyo mpya. Ninapanda moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu, moyo wa furaha, moyo wa ushindi ndani yake ya baba huyo, mama huyo, kijana huyo. Asante kwa hao ambao umewafungua. Asante kwa hao ambao umewapa moyo mpya. Wamekubali kupokea kwa Bwana na Mwokozi. Wamekubali kupokea wokovu na kukubali kuongozwa na wewe. Basi na ukabisa walio wagonjwa wako nateseka katika muda na saa hii, Baba, haijalisha anapumulia kwenye mapumuzi, apumue tena. Iko katika muda huu na koma, iko kwenye koma, mafua amefunga, angalia kichwa kiko ni kizito, lakini ninakusihi Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninayaamini damu yako Jehova, ninaamini damu yako inatenda mambo zaidi ya yale binadamu ambaye hawezi kufikira kama inaweza kutenda, lakini ninajua uwezo na utendaji wa damu yako. Nakuomba, ninakusihi Baba, kwa huduma yako uwatembelee watoto wako, ijarisha wako hospitalini, wako wapi katika muda na saa hii, wako katika hoyo, wako kwenye koma. Huyu ameweka mkono wake maana anaumia, ameteswa na kansa, ameteswa na ukimwi, ameteswa na vidonda, ameteswa na kukauka damu, ameteswa na magonjwa tofauti ambayo amemtesa, kifafa, maini, hata pepo yaachilie kabisa katika muda na saa hii. Ninaita damu yako Yesu, siita damu ya mnyama yoyote, siniite damu ya mbuzi ya ng'ombe au damu ya kuku ya nguruwe. Ninaita damu ya mwana wa kondo, ni damu ya Yesu Kristo Nazareti aliyopigiliwa mijeredi msalabani. Risantorotrikatako sontorikatata tarakatorokosirikatanta rikasantoroko rikatata. Damu ya Yesu inakata, inatagasa, inaponya, inapita ndani ya mapua yako. Funguka mapua, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Kichwa achilia baba huyo, kijana huyo, binti huyo, achilia kabisa. Rikasantoroka tarekitakoroko trikataka rakasantorokota rikasanto rikatako taga taga taka toko toko tikirita toto. Damu ya Yesu inateketeza, inaponya, inavua, inaondoa yale yote ambaye si ambayo amepandwa ndani ya mwili wako. Kansa na vunja na kuteketeza. Achilia mama huyo, kijana huyo, achilia ziwa ya mama huyo, achilia kansa, achilia katika muda na saa hii, achilia, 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 achilia ziwa ya mama huyo. Abrasantoroparita koto tika trikatoko rika takasontroko trikatampo rikatako, achilia ziwa ya mama huyo, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante katika muda na huyu na saa hii. Endelea kutawala mama huyo, tawala kijana huyo, haijalisha angalia walioko katika koma, angalia ambao muda na saa wapumue. Damu yako ni kazi yako, damu yako ende kutiririka kama matone. Achilia damu yako Bwana Yesu, damu yako inanena furaha. Ninawaleta tena hao wengine ambao ni wajazito, ambao wana shida.
Ndani ya tume ya watoto wamenenewa mabaya, lakini naamini damu yako Yesu Mesia ikaenda kutakasa kila ambacho kimefungwa na ule mwovu shetani, ninakiondoa. Kila mmea wote ambao Mungu hujapanda ndani ya mama huyo mjazito, ninakwenda kufungua rika santo rika taka sonto, ninafungua kwa jina la Yesu. Ninakatakata na kuteketeza, ondoa na kufungulia mtoto, muweke huru, na sifa na utukufu itakurudilia Mwenyezi Mungu. Mupe kuweza kujifungua salama, mupe mtoto reta kwa bakasamporita to tatoroko triki tatoroko toso ntrika rika sintoroko trika raka tasatoko rika takasorokotrika toko rika takasorokotika. Baba, endelea kutenda makuna majabu. Wakati umefika, tetea watoto wako, tetea watoto wako, angalia watoto wako kama kuku inavyovipigania vifaranga, wapiganie, waponye roho na mwili, ponya roho na mwili, ponya roho na mwili. Tawala wanaohitaji amani ndani ya ndoa zao, wanahitaji amani ndani ya watoto wao. Bwana, usinyamanze kimya, wewe peke ndio msaada. Basi niachilia damu ndani ya familia hiyo, ninaachilia damu ambapo amekosa amani, ninaachilia damu ya Yesu kanene mema, ikanena amani, irudisha amani, irudisha upendo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaita upendo, ninaita ushirikiano, moyo ambao kilichopandwa, moyo wa usharati wa urevi na uondoa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Na walete wote wanawe wafanye kazi Baba, ukawapa amani ndani ya ofisi hizo, ambapo hakuna uelewano, ambapo kuna mabishi, ambapo hakuna kabisa. Bwana, wape hekima, wape unyenyekevu, wape utumikana na kushirikiana, wape ukusikiliza na kushirikisha wewe Mwenyezi Mungu. Masantara kutokorika takasinte, na ndipo tutaishi kwa amani, na ndipo tutaishi kwa amani na utulivu. Asante Bwana Yesu, barika taifa yetu, barika mataifa yote, barika ulimwenguni, barika na mataifa yote tunapoishi, bariki Holland. Asante Mungu, wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, utukufu na heshima ni vyako, na yale yote ambayo sikuyaomba Baba, ninafunga ajali za dhurura, ajali za ghafla ninazifunga kwa jina lako Yesu Mesia, juu ya baba huyo, juu ya watumishi wa Mungu, juu risa ntoroko trika takorokoti. Nafunika safari kwa damu yako Yesu Mesia. Ninafunika wanapopitia, wanapokanyaga, wanapokwenda barabarani, ninafunika kwa damu yako Yesu Mesia. Damu ilikuwa inategemea kumeza siku ya leo Ibilisi. Ninasema nyamanze, ninafunga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea sifa, utukufu na heshima ni vyako Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Naamini kwamba tunaomba kwa machache, naomba ukazidishe na yale ambayo hatujayaomba, hatujayataja, waliotuma watoto wako kwa ajili ya utukufu wako, na sifa na utukufu inakurudilia wewe. Sisi ni vyombo tu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, shalom mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Basi nikushukuru mtoto wa Mungu kama wewe ambao umeweza kupokea ujumbe huu, ambao umeweza kupokea uponyaji kupitia maombi haya. Endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, usinyamanze kimya. Waliopata neema kwa Mungu hakunyamaza kimya. Shuhudia uwezo na utendaji wa Mwenyezi Mungu. Shuhudia uwezo na nguvu vilio ndani ya damu ya Yesu. Utazidi kujiongezea neema na baraka kutoka kwa Mungu, na shetani atanyamanza, na utasaidia wengine kujua utendaji wa damu ya Yesu na kuendea wokovu na kumwendea Mwenyezi Mungu. Natamani siku moja, mtoto wa Mungu, mimi na wewe tukutanie mbinguni. Tuendelee kusonga mbele. Changamoto ni nyingi, lakini Mungu yupo, atatusimamia. Nikutakie kila heri, na usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Na tena usisahau kuniombea. Niombee masaa 20 unavyoweza, masaa 24 kwa 24. Zidi kuniombea, nami ninakuombea ili kazi ya Bwana endelee kusonga mbele, watu waokoke, watu wapate wokovu, waache uovu, wamwendee Mwenyezi Mungu. Twende mbinguni.
Basi nikutakie kila heri katika shughuli zako na ubarikiwe sana. Kama vile Mungu anavyokupenda, nami pia ninakupenda mtoto wa Mungu. Kwa heri, Mwenyezi Mungu akipenda tutazidi kesho. Amina.